Ili uweze kuvipokea vitu vya rohoni vya kina kirefu, ni lazima pia uwe ni mtu ambaye una macho ya kiroho. Maandiko yanatuonya tusiviangalie vinavyoonekana. Maana yake tazama kwa macho, tazama kwa macho ya rohoni. Kwa hiyo macho ya rohoni ndio ufunguo wako wa kupokea vitu vya rohoni. Kama hutaweza kutazama kwa macho ya rohoni, hautaweza. Unanielewa ninachoongea? Unapotazama kwa macho ya rohoni unapoweza kupokea. Hauwezi ukapokea kama huwezi ukatazama kwa macho ya rohoni. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mtu wa rohoni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtu ambaye utaona kwa macho ya rohoni. Wakorinto wa pili 4:18. Mtu ambaye utaona kwa macho ya rohoni. Siangalii vile ambavyo naona, siangalii hali ninazoziona, siangalii mazingira ninayoyaona, siangalii status nilionayo leo. Kuna mahali napaona, mahali pa kina kirefu wanaoendaga ni watu.